Nafasi hii kwanza kushukuru kwa kunipa fursa ya kuja kutembelea hapa kwetu kwenye shirika letu la TAZARA. Kama ambavyo mnafahamu, nipo kwenye ziara kutembelea mashirika yetu mbalimbali kwa lengo la kujifunza na kujitambulisha ili tuweze kushirikiana kwenye kazi hizi. Nitumie nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake na kuniteua na kunipa nafasi ili nitumike kama msaidizi kwa Mheshimiwa Waziri, kama naibu waziri kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa uchukuzi. Namshukuru sana na imani yake, nimhakikishie kwamba imani yake kwangu nitaitendea haki, kufanya kazi hii kwa uaminifu, uzalendo na uadilifu, na ninaamini tukishirikiana na nyie, malengo ya rais wetu kwenye sekta hii ya uchukuzi, haswa kwenye hili la TAZARA, tutamshauri vyema Mheshimiwa Rais na kumsaidia, lakini pia tukimtanguliza mbele kiongozi wetu wa wizara ambaye ni Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa ambaye ndiye waziri wetu. Na hiyo nitumie nafasi hii pia kuwapeni salamu. Nilipokuwa nakuja huku nilizungumza na Mheshimiwa Waziri, nikamueleza kwanza ziara zingine zilivyoendelea, na nikamwambia leo nitakuwa hapa TAZARA ili kama ana maelekezo basi nije nayo, kama ana salamu basi nije nazo. Mheshimiwa Waziri wetu anawasalimuni sana. Pongezeni kazi ambazo mnaendelea kuzifanya. Amenituma niwahakikishieni kwamba yeye kwa nafasi yake kama kiongozi wetu kwenye wizara ataendelea kuwapa ushirikiano mkubwa ili maono ya rais wetu yaweze kutimia katika sekta hii. Ndugu zangu, nimefika hapa, nimesikiliza presentation. Nikushukuru sana mkurugenzi kwa style uliyotumia kuwasilisha, ilikuwa inaeleweka vizuri zaidi, na mimi nilikuwa mara kwa mara nakuuliza. Kwa hiyo hata sitakuwa na maswali mengi sana kuuliza hapa, sababu mengi nishayauliza pale. Kwa hapa nitajaribu kuongea machache ambayo nimeyaona, kwa sababu leo nimekuja kujifunza, nikiri kwamba nimejifunza sana. Nimekuja nikiwa sijui vitu vingi, hata ofisini sikuwahi kuingia hapa, lakini nitakapoondoka nimeweza kucapture baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kunisaidia ili ninapomsaidia Mheshimiwa Waziri niwe full informed. Kwanza niwapongeze kama nilivyosema kwa kazi ambayo mnafanya ya kugusa shirika letu hili kubwa ambalo ni muhimu sana kwa maslahi ya taifa letu. Na nitumie nafasi hii kupongeza na kuwashukuru waasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na aliyekuwa rais wa Zambia Mheshimiwa Kaunda kwa maono yake makubwa ya wakati huo kufikiria na kuja na shirika muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania, Zambia na kipande kizima cha upande wa SADC. Lakini pia kumshukuru pia aliyekuwa rais wa China ambaye alikubali maombi ya viongozi wetu wale kwamba tufanye sasa jambo hili kubwa linalogusa watu wetu. Sisi wote tunafahamu nchi yetu imebarikiwa. Sisi tumepewa bahati zaidi kuliko pengine nyie wenzetu, kwa sababu tumepewa bandari ambayo inatupa access ya kuweza kuhudumia nchi nyingi. Lakini na ninyi mmebarikiwa, mmepewa kopa nyingi zaidi pamoja na madini zingine. Kwa sisi tunahitajiana. Tunahitaji kuwahudumia wenzetu wa Zambia kusafirisha kopa pamoja na mizigo mingine na malighafi zingine pamoja na bidhaa zingine, lakini pia na wao wanahitaji sana bandari yetu ili washushie hapa mzigo wao uende. Na mimi niwahakikishieni, serikali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga vilivyo kufanya maboresho makubwa kwenye sekta ya uchukuzi, tukianza na shirika hili la TAZARA. Tunaamini kabisa kwa maana ya wananchi wa nchi zote mbili kupitia Mheshimiwa Waziri wetu Dr. Mbarawa, tunaamini kabisa kwa maono ya rais wetu, hizi changamoto ambazo mnazisema hizi zitafika mahali zitabaki ni historia na watu watafurahia na tutarudi kwenye maono ya rais wetu. Labda tu niwakumbusheni kwamba hivi ninapozungumza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan anafahamu na anazingatia, na ninyi hapa mmeniambia Ila yeye anafahamu zaidi kwamba TAZARA ilitengenezwa kwa capacity kubeba mzigo wa metric tons tani milioni 5. Lakini bado sisi wasaidizi wetu ametueleza, akasema hii sio maono yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule Zambia na nchi zingine kunao mzigo wa zaidi ya tani milioni 10. Japo hata tunapozungumza hapa hatujawahi kufikia hata tani milioni 1.5. Mara ya mwisho ilikuwa mwaka 86, tumeelezwa hapa. Ndio tulifikia milioni 1.2 metric tons. Lakini as we speaking tunazungumzia tani 360,000, tani 300,000, tani 240,000 na kadhalika. Kwa hiyo ukiangalia operation yetu bado iko chini kuliko hata ilivyokuwa designed TAZARA zamani. Lakini maono ya rais sio hayo. Anafikiria kwamba kwa nini? Kwa sababu hawezi kukarabati kufanya marekebisho makubwa kwenye bandari. Tutoe mizigo ya sasa hivi ya kuhudumia meli chache, tuongeze meli zingine. Tunafanya sasa hivi kutafuta mkandarasi wa kujenga bandari ya Bagamoyo ambayo itaongeza mizigo zaidi. Kwa hiyo tutaongeza mizigo hapa, tutaongeza mizigo Mtwara, tutaongeza mizigo Bagamoyo na maeneo mengine. Halafu bado vision ya TAZARA ikawa ni kuzungumzia tani milioni 5. Kwa hiyo lazima pia huku tufikirie namna ya kuexpand zaidi ili kwenda sambamba na maono yake. Ndio maana unasikia mtu anazungumza hapa kwamba tunataka tuende kwenye tani milioni 30. Lakini nakuhakikishieni kwa maono ya rais wetu pengine haitakuwa zaidi ya tani milioni 30. Kwa sababu simple mathematics, nimesema hata juzi nilipokuwa niko TPA kwamba simple mathematics. Leo tuko metric tons tani, yani mzigo tunaohudumia kwa nchi nzima kupitia bandari zetu ni milioni 24. 22.5 kupitia bandari yetu, 1.5 kupitia bandari zingine. Lakini tunafanya maboresho gati namba 4 mpaka 11 mpaka 7. Tunafanya maboresho namba 8 mpaka 11. Tunafanya maboresho, tunajenga matanki ya kuhifadhi mafuta zaidi ya tani 360,000. Tunatengeneza, tunasimika flomita kubwa zaidi. Tunafikiria gati namba 12 mpaka 15 mpaka ng'ambo kwa tunataka kufanya hivyo. Pale pale bandarini tunafikiria pengine kuboresha zaidi ili hata meli na maboti yanatoka hapa kwenda nchi jirani kama vile Morocco, Malindi, pamoja na hapa kwetu Tanzania kwenye visiwa vyetu ikiwemo Zanzibar. Ukiangalia kwa bandari hii peke yake, uwezo wa kuhudumia watu wetu utaongezeka zaidi. Tunafanya maboresho kujenga bandari ambayo ya Bagamoyo ambayo kwa sasa hivi bandari yetu ya Dar es Salaam hata tukirekebisha kiasi gani hatuwezi kuhudumia meli yenye urefu wa mita 305 na zaidi. Kwa hiyo yale mameli makubwa ambayo ni nchi chache duniani, rais wetu ameelekeza na waziri wetu amepokea na ameelewa na amezielekeza taasisi zetu, na mimi kazi yangu ni kumsaidia Mheshimiwa Waziri, nyinyi mnafahamu, kwenda kusimamia maono haya. Pale Bagamoyo tutakuwa na mameli makubwa zaidi yenye mita karibia 405. Sasa kwa hali hiyo unategemea nini? Tutasafirishaje? Ndio maana bandari ya Bagamoyo tunaiunganisha na reli SGR na MGR ili mzigo ule uende kwa njia ya reli, kwa sababu mfumo wa kusafirisha kupitia reli uko chipa kuliko mfumo wa usafiri mwingine, si ndio kweli? Kwa hiyo kupitia reli utasafirisha mzigo mkubwa zaidi kwa usalama zaidi. Ndio maana nataka ndugu zangu tuendelee kutumia potential tulionayo ambayo hapa mkurugenzi ameeleza kwamba kwa TAZARA tunaweza kusafirisha 10 million metric tons, milioni 7 tukahudumia Kongo kupitia Zambia, milioni 3 tukahudumia Zambia yenyewe. Hapo hatukuzungumza material ambazo tunazichukua au bidhaa tunazochukua kutoka hapa kwenda kule, tunazungumzia za kupeleka bandarini. Kwa hiyo nimepata fursa ya kujifunza, lakini kwa hiyo rai yangu kwenu, kwa sababu leo nilikuwa najifunza, moja, tuendelee kusimamia mipango ya muda mrefu na muda mfupi ili kuhakikisha kwamba shirika letu tunalifanyia mageuzi makubwa. Serikali inajua, Na kwa kweli inafuatilia shirika hili kwa jicho la karibu zaidi na inapanga mikakati mbalimbali ili kuunganisha nguvu na mnachokifikiria hapa ndani, ili baada ya muda mfupi au muda mrefu kidogo tulete mabadiliko makubwa kwa shirika letu. Tukiboresha tunaongeza ajira, tukiboresha tunarahisisha shughuli za watu wetu. Watu wetu wanalalamika na wanasikitika wanapoona shirika hili muhimu kwa uchumi wa nchi zao wanashindwa kusafirisha nchi zetu. Wenzetu wa Zambia kule wamepitisha special instrument, tumesikia hapa anazungumza ndugu yangu mkurugenzi kwamba 30% ya mzigo unaosafirishwa katika nchi ya Zambia hakikisha unasafirishwa kwa njia ya reli. Maana yake ni nini? Wanahamasisha wafanyabiashara wao, wenye migodi wao na watu wao watumie reli. Sisi na sisi lazima tuende kufanya tuende kwa kasi zaidi, kwa sababu sisi kimsingi ndio ambao wapokeaji, na fursa hii tunao sisi tu, sio nchi nyingi zina hiyo fursa ya kuwa na bandari nzuri kama ya kwetu, ambayo ni strategic position. Kwa hiyo hilo jambo. Lakini pili, rai yangu kwenu, shirika linajiendesha kwa namna ya kusuasua sana. Lazima muendelee kubuni, tuwe wabunifu zaidi. Creativity ina heals vingi. Pamoja na hayo mliyosema, lakini nawataka mwende mkawe wabunifu zaidi, namna gani tunaweza kuendelea kusaidia kuhakikisha kwamba shirika letu linajiendesha kwa faida. Serikali zetu zimetoa fedha kulisaidia shirika, tumeona kwa nyakati tofauti tofauti, lakini bado kutoa fedha kwa shirika ambalo linajiendesha kibiashara kulisaidia, hiyo ni temporary solution. Kwa maana katika long term lazima muwe mfikirie namna gani tutaweza kulifanya lijiendeshe kibiashara. Kwa hiyo ni rai ambayo pia naitoa kwenu kama watendaji. Lakini pia muendelee kuchukua mikakati mizuri inayotekelezeka ya namna ya kushirikisha local government authorities katika kulinda miundombinu ya reli dhidi ya hujuma. Nawapongeza, mmeweka ile vehicle tracking system kwenye yale mabehewa yetu, mmeweka CCTV camera kwenye hizo senta zetu mbili. Tuendelee kuchukua hatua za namna hizo na zingine zaidi, lakini pia tukishirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa, ifike mahali wale watu wetu kule waone reli inawahusu, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na viongozi wa pale juu zaidi, kuhakikisha kwamba ulinzi wa ile miundombinu ni jukumu letu wote. Na watu wanafanya hujuma kwenye taaluma, kwenye zile vyuma wanafanya vyuma chakavu reli. Kwa kufanya hivyo wanaumiza taifa letu, wanaumiza miundombinu yetu, na anayeathirika ni Watanzania, kwa sababu TAZARA ikiwa inaweza kujiendesha ikipata faida, sehemu ya fedha ile inakwenda kwenye maji, kwenye barabara, kwenye umeme, kwenye hospitali, kwenye mishahara ya wafanyakazi wanaotibu hospitalini. Kwa hiyo ninyi muendelee kuwashirikisha, lakini pia natoa rai kwa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa kwenye maeneo yao kuendelea kudumisha ulinzi kwa nguvu zaidi. Na pia tuendelee kutumia fursa ambazo tunazo kama shirika. Moja kama shirika, lakini pia kuna mfumo wa open access ambao tumeuanzisha, watu waje kuwekeza. Na sisi wanaruhusiwa, are they allowed? Yes, watu waje kuwekeza kwa sababu tunaamini, na niwape siri moja, miongoni mwa viongozi wachache ambao tumewapata barani Afrika, Rais wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa sekta binafsi. Tutumie fursa hiyo, watu wa sekta binafsi wengi kuja kuwekeza, kwa sababu serikali peke yake haiwezi. Njoo uwekeze, utapata pesa. Wekeza kwenye reli, nunua mabehewa, vichwa sijui na nini. Ukifanya vile, sisi kama serikali tunafurahia kwa sababu unatusaidia kutoa service ya kusafirisha ile mzigo. Kwa hiyo kwa kuwa leo kama nilivyosema nilikuja kwa ajili ya kujifunza, niwashukuru sana, muendelee kusimamia yale malengo ambayo mmesema, na sisi kama serikali chini ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini kama wizara chini ya Mheshimiwa Waziri wetu, tunawaahidi ushirikiano wa dhati katika majukumu yetu. Baada ya maelezo hayo, niko tayari na kwa ajili ya kutembelea karakana yetu ili kujifunza zaidi. Nitakuja wakati mwingine nitakuwa sijifunzi, nitakuwa sasa mambo mengi nayafahamu.
Asanteni sana.